Asante sana Mheshimiwa Cosato David Chumi, atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Juma Mohamed. Mheshimiwa Maimuna Salum Tanda ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi kama walivyosema wenzangu, napenda kuanza kwa kupongeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais kama mwanadiplomasia namba moja, lakini pia kupongeza Mheshimiwa Waziri Januari Makamba na wasaidizi wake wote kwa maana ya Balozi Mbaruku na Wakili Msomi Byabato pamoja na Katibu Mkuu Balozi Samuel Shelukindo na wasaidizi wake wote pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Nje na mabalozi wanaotuwakilisha katika nchi zetu maeneo mbalimbali, yakiwemo maeneo ambayo ni ofisi za Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizi chache, napenda pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya kuamua kukiita chuo cha diplomasia au kituo cha diplomasia cha Kurasini CFR, ambacho mimi ni sehemu ya zao lake, kwa jina la Dr. Salim Ahmed Salim katika kumuenzi. Dr. Salim Ahmed Salim amewahi kuwa katibu mkuu wa OAU kabla haijakuwa AU. Kwa hiyo kwa kweli ni maamuzi sahihi ya kuwaenzi viongozi ambao wametumika ndani ya nchi lakini pia wametumika kimataifa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri katika taarifa yake ametueleza jinsi ambavyo wizara inafanya kazi na jinsi ambavyo imefanya kazi mojawapo ya kuratibu ziara za viongozi wakuu wa nchi kwenda nje kama ziara 31, lakini na viongozi wa nje kuja nchini kama ziara 35. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Tanzania ni mwanachama mwaminifu na wa kuaminika kikanda na kimataifa. Na Mheshimiwa Spika, pengine hapa niseme kidogo, wakati mwingine pengine kutokana na mapokeo au kutokana na pengine kukosa uelewa, wakati mwingine baadhi ya watu hudhani kwamba ziara hizi ni ziara tu za kwenda tu kutembea. Hapana. Mheshimiwa Waziri katika taarifa yake ametueleza manufaa yanayotokana na ziara za viongozi. Ametueleza kuongezeka kwa uwekezaji, fursa za masoko, fursa za masomo, fursa za ajira, lakini pia tunafahamu nchi yetu karibu 10% inategemea mikopo ya riba nafuu na misaada katika kuendesha bajeti yetu. Kwa yote haya hayaji tu, ni matunda yatokanayo na ziara za viongozi wetu na hasa ikiongozwa na mwanadiplomasia namba moja Mama Samia Suluhu Hassan katika kufanya ziara na kushiriki mikutano na makongamano mbalimbali. Hata hivyo, nitoe ushauri kwa wizara. Mheshimiwa Spika, viongozi wanapofanya ziara kuna matunda mengi. Ametoa takwimu hapa Mheshimiwa Waziri, hasa katika uwekezaji na mabilioni ambayo tumepata kama mitaji ya moja kwa moja kuja kuwekeza hapa nchini. Lakini tupanue wigo Mheshimiwa Waziri kwa kuijulisha jamii yale yatokanayo na ziara za viongozi. Kwa mfano, nakumbuka Mheshimiwa Rais na viongozi kadhaa walienda kwenye Expo Dubai. Je, baada ya ziara ile mpaka sasa ni mambo gani ambayo yanatokana na ziara ile? Hii itasaidia kuwafanya wananchi kwa ujumla kuelewa matunda yatokanayo na ziara hizi, lakini pia kung'amua na wao kushiriki katika fursa ambazo zinatokana na ziara hizi. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ningependa kulisema pia ni huu ushiriki wa Mheshimiwa Rais pamoja na faida nyingi ambazo unazileta hapa nchini, pamoja na hii diplomasia ya uchumi, lakini pia tunaweza tukafanya diplomasia zingine ndani ya wigo wa diplomasia za uchumi. Nilisema siku ya michezo kuna kitu kinaitwa sports diplomacy. Ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027. Usione mataifa yanang'ang'ana kutafuta kuwa wenyeji wa mashindano ya michezo mbalimbali. Ni sehemu pia ya kukuza diplomasia, lakini pia ni sehemu ya kukuza fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, kwa kuandaa AFCON, maana yake ni kwamba tutapata fursa mbalimbali, viwanda vya malighafi mbalimbali vitauza malighafi kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vya michezo, mahoteli na fursa zingine mbalimbali. Mimi natoka Mafinga, sisi ni mahiri sana katika mazao ya misitu. Tutauza mbao, tutauza mirunda, tutauza malini bodi katika kufacilitate mafanikio kuelekea maandalizi ya AFCON 2027. Lakini haya yote Mheshimiwa Spika hayatokei tu, kama tunavyosema kwamba foreign policy ni extension ya domestic policy, kwamba ni muendelezo wa yale mambo yanayotokezea ndani.
Maana yake ni kwamba jinsi ambavyo ndani tuko vizuri, ndio maana hata inakubalika kwamba tuweze kuhosti hiyo AFCON. Na sio hilo tu Mheshimiwa Spika, utakumbuka wakati ilipoanzishwa ile African League ambayo walishiriki timu kubwa 8 katika Afrika. Uzinduzi wake ulifanyika hapa Dar es Salaam, ambapo viongozi wakubwa wa mpira duniani walikuja, akiwemo rais wa FIFA, akiwemo aliyekuwa kocha maarufu wa Arsenal, Arsene Wenger, na viongozi kadha wa kadha. Maana yake ile ndio sports diplomacy. Unatangaza taifa letu, lakini pia unaliweka kwenye ramani, lakini pia unaleta uchumi katika taifa lako. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kupongeza sana Mheshimiwa Spika. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake amesema amekuwa mshiriki wa makongamano mbalimbali ya kimataifa. Na hapa pengine nijielekeze, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikuwa Paris kwenye kongamano muhimu kuhusu nishati safi ya kupikia. Ni jambo muhimu ambalo linaenda kukabiliana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema katika hotuba yako kwamba mtaendelea kushirikiana na wizara za kisekta katika kuhakikisha kwamba hizi fursa zinazotokana na ziara za viongozi na ushiriki wa taifa letu katika makongamano mbalimbali unakuwa na tija katika taifa letu. Kwa hiyo nitoe ushauri Mheshimiwa Waziri katika swala zima la madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele, ameshiriki mikutano yote ya mazingira kuanzia kule Scotland, Dubai, Egypt na huu wa juzi aliyokwenda pale Paris. Na Mheshimiwa Rais kwa dhati ya moyo na kwa hali kubwa ya confidence ameambia mataifa makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa ndio yanayochangia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwamba yaweze kuheshimu ahadi zao na kutoa fedha ambazo zitasaidia mataifa madogo kukabiliana na madhara yatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mfuko Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, wa Loss and Damage Fund, kwamba mataifa makubwa yachangie katika mfuko huu ili kuyapa mataifa madogo. Kwa mfano mwaka huu tumepata madhara makubwa yanayotokana na mafuriko. Sasa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe utake lead kwa kushirikiana na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kuona kwamba sisi pia tunapata vipi hizo fedha kutoka mifuko kama Adaptation Fund, Global Climate Fund, kwa sababu fedha zile nyingi ni grants wala sio mikopo. Kwa hiyo tuone tunashirikiana vipi na wizara za kisekta. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, umesema katika hotuba yako kwamba mtataka sasa mabalozi wao na mchango unaopimika kwa maana ya kuwa na KPI. Nakubaliana na wewe, lakini lazima pia iendane na vitendea kazi Mheshimiwa Waziri. Iendane pia na kuwepo majengo. Kweli umesema ni muhimu sana kujenga taswira nzuri ya nchi yetu, lakini taswira nzuri ya nchi yetu inakuwa nzuri kama tunakuwa na majengo mazuri ya makazi na ofisi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, mpango wenu ule wa majengo, hapa nina takwimu chache tu, katika miaka kama miwili tumetumia karibu bilioni 50 kwa ajili ya makazi na ofisi. Kwa hiyo niwaombe pia Wizara ya Fedha, kwa sababu nyinyi ni waratibu, fedha zipatikane, tujenge majengo ya ofisi, tujenge majengo ya makazi, tujenge majengo ya vitega uchumi. Kwanza tutapunguza gharama zile ambazo tunalipa sasa, lakini pia tutapata fedha za kigeni kutokana na majengo hayo. La mwisho Mheshimiwa Spika, nizungumzie namna gani fursa za kikanda ambazo ziko wazi. Kwa mfano, hivi karibuni kuna majirani zetu waligombana na majirani wengine, shirika lao la ndege likaacha kwenda kule. Ile Mheshimiwa Spika ni fursa kwetu sisi kwa ATC. Ninafahamu tumeshapata kibali kwenda kutua Goma na Kinshasa. Basi tutumie fursa hizo kwa ATC kuhudumia eneo letu la SADC kama sehemu pia ya kuleta dola hapa nchini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na Mungu atubariki wote.